During a burial ceremony a few days ago, West Pokot leaders called on Interior CS Kithure Kindiki to bolster security in the region. The leader from across the political divide attended the burial of a man and his son allegedly killed by bandits.
Mimi ninaomba hivi tena, Bwana Waziri, mambo ya intelligence yako iko chini sana, na tunafikiria serikali ya Daktari William Ruto ingefanya tofauti, lakini siku ya leo hatuoni tofauti, kwa sababu mpaka sasa Ijumaa mosi wao watu walipouawa, bunduki haijulikani iko wapi.
A few days later, insecurity in the capital caught the eyes of the Inspector General of Police, Japhet Koome, who put criminals on notice.
Unajua sitaruhusu mimi, niko kule nje, uko na mshale, unataka kunitupia huo mshale, nitakuwa mjinga vipi na niko na bastola, ningoje uniue?
It has been a week of serious security tours across the country by Interior CS Kithure Kindiki in efforts to scrutinize the security threats across the counties, even as the government assures security. The tours saw Kindiki tour Coast region before heading to the bandit-infested area in the Rift Valley.
Wale watu ambao kazi yao miaka nenda miaka rudi ni kuiba ng'ombe za wengine na kuua wananchi. Niko hapa leo kuwaambia mkome mara moja.
Kindiki, while in Samburu, warned bandits and cattle rustlers of firm government intervention.
Problem we have had in this part of our country for many years of people killing other people and taking their livestock, that culture must come to an end immediately.
Tunatarajia kwamba hii mambo ya cattle rustling, watu kupoteza maisha, watu kupoteza mali itaenda kwisha, na sisi kama viongozi wa Samburu County tuko pamoja na wewe.
Na hii watu wametoroka hapa juzi, jeshi wakirusha ile video naitwa drone, hakuna mtu ameonekana hapa yote. Wameenda tukusanya hapa mahali vali, mahali kidogo.
The Interior CS, in his various tours across the country, has called on police to work with leaders and other government officials to curb insecurity.
Hawa chiefs wanafanya kazi kabisa. Ile ombi wako nayo wakati wanasaidiana na NPR kwenda kufuata mifugo au wanatembea na hii kijiti. Patia hawa bunduki watembee na NPR waende kutafuta kutusaidia, wasaida wanafuata hawa wakora.
Leaders from these affected areas have been calling on the government to speedily enforce policies that will help curb the rising banditry cases and cattle rustling. Daniel Kariuki, KTN News.